Mwanasiasa ninagombea kwenye uchaguzi huu. Kwanza nasema hapa hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi, ni kutindinganya mambo, ni kwenye CCM wanalazimisha, Mama Samia analazimisha kugombea, lakini hatakiwi kugombea this time around. Angalia hata kwenye kampeni kule ni kama anazungumza peke yake tu. Hata anapokuwa anajenga hoja, nimemsikia leo
Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Siku ya leo tunataka tuongelee about Polepole na vitu ambazo amekuwa akiziongea pale kwenye mtandao wake ama kwenye mitandao yake ya kijamii, ambapo amekuwa akitoanisha siri fulani ambazo zimekuwa zikiendelea pale nchini Tanzania kuhusiana na mauaji ya Magufuli ambaye alikuwa ni rais, anafanya kazi sana zaidi na zaidi pale nchini Tanzania. Lakini Polepole inaonekana kuna vitu ambazo anazijua na amekuwa akizileta sana kwenye mitandao ya kijamii, na amekuwa akifungua watu zaidi zaidi maneno mingi ya CCM na chama cha Chadema, na unampata haogopi kitu chochote. Though amekuwa akisema kuna watu ambao wamekuwa wakimuinda sana zaidi na zaidi. So ni kati ya vitu gani ambazo Polepole amekuwa akiziongea? First of all, tutaweza kuwekea video ya Polepole ambapo amekuwa akisema mauaji ya Magufuli mahali ambapo ilianzia na siku za mwisho za Magufuli ndio aweze kuaga dunia. Na pia kuna vyenye amekuwa akiwataja watu pale na unapata anawataja kwa upole, lakini the more kunaendelea, the more kunaendelea kuchemka. Manake Polepole kila siku anazidi kubomoa kubomoa. First of all, nataka tuweke video ambayo imekuwa ni ya zaidi, video mbili za Polepole ambazo zimekuwa ni za zaidi zaidi na zaidi. Baadaye tutakuja kuona kitu kingine ambacho rather Polepole kuna kitu ingine pia ameweza kusema ambapo aliweza kuanalyze kitu fulani ambayo ni Kikwete, Jakaya Kikwete aliweza kusema Rais Samia Suluhu aliweza kupata uongozi kwa ghafla. Ina maana gani? Ina maana ni kama alikuwa amepiga pini fulani, baadaye anasema Kikwete alikuwa amejisahau. But first of all to watch hizi video mbili then tuweze kujadiliana kwa pamoja.
Kosa moja Magufuli alifanya, alitaka kufanya maridhiano na watu ambao hawapaswi kuridhiana nao, mafisadi, wezi. Huwezi kuridhiana nao, huwezi kumgeuza fisi akawa paka, mnyama wa kukaa naye nyumbani. Utarudi siku amekula watoto wako wote. Hili kosa kubwa alilifanya Magufuli, akaamini anaweza akaridhiana na wale watu walikuwa wametofautiana naye, wamepingana naye sana mwaka 2020 kila siku. Kwa hiyo ile share ya Magufuli wote tunayo. Ndio maana hata kwenye kampeni umesikia juzi kwamba hata marafiki alikuwa nao. Bahati nzuri mimi sikubahatika kuwa rafiki wa Magufuli, lakini nilikuwa sehemu ya wasaidizi wake waliofanya naye kazi kwa karibu sana katika kipindi chote cha uongozi wake mpaka alipotangulia mbele ya haki. Kwa naporudia mambo haya sisemi kwa maana ya kuleta maumivu kwenu, ninasema ili Watanzania wajue kwamba Magufuli alipambana sana.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wengi wameweza kutokea sana pale upande wa TikTok na wameweza kusema Magufuli aliweza kuuliwa, lakini ni nani aliweza kumuua Magufuli? Polepole, ndugu Polepole anazidi kutoa siri kila kuchao, anaweza kusema ni fulani na fulani aliweza kuhusika, ni kina nani hao? So kuna vitu mingi Polepole amekuwa akizisema na zinatisha sana, na kila siku anazidi kumwaga mtama kwenye mitandao ya kijamii, na pale nchini Tanzania kuna watu wameanza kumchukulia serious na wakaanza kujua kweli ndugu Polepole kuna kitu anaweza kucommunicate. Na pia Gwajima amekuwa vile vile wakifuatana, kuna siri wanajua pale kwenye nchi ya Tanzania, wanajua kuna kitu ambayo iliweza kufanyika kuhusiana na Magufuli.
Unakumbuka Magufuli amefariki mwaka 2021. Mwaka 2021 huo huo wamachinga wote waliondolewa kwenye maeneo ya mjini. Au mimi nasema uongo kuhusu story hii? Twende tukalinganishe. Magufuli anatoa maelekezo kwa Mama Samia, wamachinga wasinyanyaswe mjini. Magufuli anafariki, wamachinga wanafukuzwa kote nchini Tanzania kwenye maeneo ya miji.
Na for the first time tumeweza kuona Watanzania wanachangamka. Wengine unapata wanasema wanafaa kufanya vitu kama maandamano ambayo imekuwa ikifanyika nchini Kenya, kunafaa kuwa na uchangamfu fulani, ndio Watanzania waweze kuamka. Wengine unapata wamekuwa wakimsupport Mama Samia Suluhu wakisema Samia Suluhu Hassan anaongoza vizuri. Wengine kama ndugu Polepole, Gwajima na watu ambao ni wa opposition wanauliza stories za utekaji, wanaongelea watu ambao wamepotea hawajapatikana bado. Unapata kuna stories mingi, unapata mtoto wa Abduli, mtoto ambaye ni wa Samia Suluhu ambaye anajulikana kama Abduli anaweza kuhusishwa kwenye story nyingi pale, mpaka unapata kama ni kwa usalama wa taifa, pia wengine wanasema yeye ni yeye ana operate. So ndugu Polepole anazidi kutuelezea ni nini inaendelea, na pia Watanzania kijumla unapata wanachangamka. Kwa nini kitambo Watanzania hawakukuwa na vitu za kumuongelea rais wao, hawakukuwa na vitu za kumtukana rais wao, but kwa sasa hivi tunapata kuna watu kama akina Rachel Dangwa unapata wanamtukana rais hadharani, Mange Kimambi anatokea anaongea vitu hadharani na watu wengine huku chini chini, na ndio rais wa kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan, kukuwa anaongelewa zaidi. Ni kitu gani Rais Samia Suluhu akifanyi kuwaridhisha Watanzania ama Wabongo? Ni kitu gani hajaweza kukifanya? Na vitu zote ambao watu wamekuwa wakiongelea ni zimekuwa ni similar sana, manake unapata kama utekaji inakuwa hiyo ndio kitu namba moja, na unapata ingine ni corruption. Wengine wanaingia wanasema madini, wanaingia kwenye Rostam Aziz, unapata wanaingilia wanasema ameteka nchini Tanzania na anauza gas kwa bei kali. Nani huyo anaweza kuweka zote? Ni huyu jamaa ambaye anajulikana kama Polepole, na kila siku kila siku analipua bomu mpya mpya. Ndugu yetu Polepole yuko kila siku na anaangalia na anaangalia vitu zote. Na kitu moja ya Polepole ni jamaa ambaye amekuwa akianalyze vitu mingi sana na anazijua vitu mingi na anazijua na ana prove point, anatoa point, anasema kuko hivi, kuko hivi na hivi na hivi na hivi. So watu wengi wamekuwa wakijua ni kweli na vitu zote ni kweli. But swala ya leo ni kitu moja tunafaa kuangalia. Kifo cha Magufuli ni nani alihusika? Manake unapata mpaka Jakaya Kikwete ana guts za kusimama mbele ya raia na kusema Mama Samia Suluhu Hassan uliweza kuchukua uongozi kwa ghafla. Ina maana gani? Alikuwa amejisahau ama alikuwa amefanya nini? Na hapo ndio Polepole anaweza kuingilia na kuendelea kuchamba na ama kuingilia serikali ya Samia Suluhu na kuwa correct, ndio waweze kufanya kama kumwachia Tundu Lissu ndio aweze kufanya siasa zake. Na pia anasema ya hawa watu ambao wanaongea wanapiga kelele kitu wanasema waweze kuangalia, na kama ni pia kanisa za Askofu Gwajima pia tunasema ziweze kuachiwa na nchi ya Tanzania irudi kama zamani, kukuwa na amani kila wakati. Na unapata Haikuwa na the picture zamani, hapo zamani haikuwa na picha ya watu kumkosoa rais wao mpaka mataifa jirani yanaweza kufahamu. I think sasa hivi Watanzania wameweza kuamka, kufunguka ubongo zaidi na zaidi kama bongo flavor yao, na unapata wanaweza kutetea nchi yao kutoka aidha kwa utawala mbovu ama pia upate wao still wako sawa, Rais Samia Suluhu Hassan yuko sawa. So hebu type kwenye comment section na utuambie Rais Samia Suluhu Hassan yuko sawa, anaongoza sawa, anaonewa ama Tundu Lissu pia anastahili kukua ananyongwa kwa kosa la uhaini? Kama Tundu Lissu pia yuko sawa, type kwenye comment section tuambie kuhusiana na vitu zote Humphrey Polepole anazisema ni za kweli ama yuko na point ama hayuna point. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.